Tisona, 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 tisona.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi alqaili fi muhkami kitabihi alaziz alhakim, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi salata abdin qallat hilatuhu wa rasulullahi wasilatuhu wa anta laha ya ilahi wa likulli karbin azim fafarrij anna ma nahnu fihi bisirri asrari bismillahir rahmanir rahim. Wa salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna binuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lamu anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, fa ya ibadallah wa ya hurras al-aqida, usikum wa nafsi al-mudhnibata bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Fa'alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala sallallahu alayhi wa sallam, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum. Ndugu zangu Waislamu, kama kawaida, awali ya yote tunaanza kwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamshukuru yeye kutokamana na wingi wa neema zake anazotuneemesha kila leo. Kwa muda kama huu tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mengi sana, lakini kubwa tunamshukuru yeye kwa hii taufiki yake kwetu kutuwafikisha tukahudhuria tukakutana katika mkusanyiko wetu huu, makutano na mkusanyiko ambao katika muda kama huu yeye Allahu Subhanahu wa Ta'ala haridhii kumuona yoyote katika waja wake akishughulishwa na kisichokuwa hiki kinachotushughulisha sisi. Ni haki yetu tukamshukuru Mwenyezi Mungu na tukamuomba Mwenyezi Mungu aendelee kutuwafikisha katika mambo ya kheri kama haya. Lakini pia ni haki yetu kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu sisi sana, mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bwana ambaye ndiye aliyotufunza kwa kutufikishia haya, sallallahu alayhi wa ala alihi alfa salatin wa alfa salamin daimaini ila yaumi liqa'illah. Ndugu zanguni, baada ya hayo nichukue jambo muhimu sana, nalo ni kuwahusia nyinyi, lakini pia kujihusia mimi binafsi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Usikum wa nafsi bitaqwallah, na kuhusieni sana nyinyi na pia naihusia nafsi yangu tumcheni Mwenyezi Mungu. Kuhusiana juu ya takwa ni wasia bora, kwani hawajapata kuhusiana watu kilichokuwa bora zaidi zaidi ya kuhusiana kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie sisi min ibadihi almuttaqin. Ndugu zanguni, tumekutana tena katika Ijumaa nyingine, ikiwa leo ni tarehe 22 Jumada al-Akhir katika tarehe na kalenda ya Hijiria, sawa sawa na tarehe 5 Januari 2024. Leo ni mwezi 22 mfungo tisia, sawa na Januari 5. Tulisema wiki iliyopita kwamba Ijumaa yetu ile Ndio Ijumaa ya mwisho ya mwaka 2023, na atakapotuwafikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukaingia katika Ijumaa nyingine ambayo ni hii, itakuwa ni Ijumaa ya mwanzo ya mwaka 2024. Leo ndio Ijumaa ya kwanza. Nichukue nafasi hii ndugu zanguni, katika jambo letu la kuhusiana na kukumbushana mwanzo kabisa wa mwaka huu wa miladia kuhusiana na aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salimin, katika Qur'ani. Kiyama ni siku ya mwisho ambayo haitomnufaisha mtu mali yake wala watoto wake. Twajua hivi vitu viwili namna vilivyokuwa na manufaa makubwa kwa binadamu, mali. Na ndio maana kila tukiamka asubuhi tunakwenda mbio katika kukusanya na kuzitafuta mali ili tupate manufaa ya mali. Na kila siku usiku tukifunga milango yetu tunapambana tupate watoto ili tupate manufaa yanayonufaishwa kwa kuwa na watoto. Utajiri mkubwa ni watoto, utajiri mkubwa ni mali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hata mkizipata hizo mali na mkawa na watoto wa kutosha duniani, Kiyama ni siku ya ajabu, ni siku ambayo la yanfa'u malun wala banun, haitomnufaisha mtu mali yake wala hao watoto wake anaojinasibu nao. Kitu gani kitatunufaisha? Illa man ata Allaha biqalbin salimin, Allahumma ja'alna minhum, isipokuwa yule mtu ambaye anakuja siku hii kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa ameambatana na moyo uliosalimika, moyo safi, moyo uliotengenezwa ukatengenea, moyo usiogubikwa na kuzidiwa na magonjwa ya kimoyo, chuki, husda, roho mbaya, ukatili, ubakhili na mfano wa tabia kama hizo. Moyo uliojazwa ikhlas. Namuomba Mwenyezi Mungu mapema kabisa katika Ijumaa yetu hii ya mwanzo ya mwaka huu 2024 atujalie sisi ni watu ambao amewaruzuku nyoyo zilizosalimika. Tuseme ni amin. Kwa nini nimeanza hivi? Tabaan, katika ile jambo tu la kukumbushana, tuna kawaida sisi ya istidad na kujitayarisha na kujipanga na kuprepare mambo yetu. Na wakumbusha katika mengi mliopanga kujitayarisha na kuyafanya vizuri mapema kabisa katika Ijumaa yetu ya mwanzo, hakikisheni nyoyo zenu msizisahau. Safisheni nyoyo, na mimi nisafishe moyo wangu. Moyo ndio kila kitu. Kuwa na mali, kuwa na watoto, kuwa na elimu, kuwa na madaraka, kuwa na chochote utakachokuwa nacho, lakini ahamul ashya ni moyo wako. Ijumaa ya mwanzo hii, leo tarehe 5 2024, nikishuka hapa nikatengeneze moyo wangu vizuri, na wewe unaonisikiliza kapambane na moyo wako. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, a'da aduwika nafsuka alladhi baina jambaika, adui yako mkubwa katika maadui zako hakuna zaidi ya moyo wako uliokuwa katikati ya pande zako mbili, kulia na kushoto. Moyo wako ndo adui yako. Leo ukatoka hapa ukausafishe vizuri sana, ukasemeseme nao, ukaupange pange, ukaunjunge moyo huo uwe sawa sawa, ili uweze kubeba vya kubeba. Hayo mambo mengine yako yote yatatengenea. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, aqulu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah. Alhamdulillah wa usalli wa usallim ala habibihi Sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subul Allah. Amma ba'd, faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Ndugu zangu, tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu, kadhalika tunamswalia kwa mara nyingine kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, nakuhusieni na naihusia nafsi yangu tumche Allah. Allah Allah, tuwe serious, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, na tujitahidini sana tumcheni Mwenyezi Mungu, tutumie kila alichotupa Mwenyezi Mungu kiwe ni sababu ya sisi kutufikisha katika takwa, ikiwa mali zetu, ikiwa watoto wetu, ikiwa elimu zetu, ikiwa chochote. Ndugu zanguni, tumalize maudhui yetu ya kuzitakasha nyoyo zetu na kuzipanga vizuri nyoyo zetu. Mwanadamu akiamka asubuhi, hata hii leo asubuhi ya leo tulivyoamka, kitu cha kwanza kuosha uso. Hata kama utakuwa mbali bafuni, ukiamka tu kiganja chako kikavu, hebu tizama unafuta nini? Unavuta kifua au mguu wako au tumbo? Mkono kwanza uende usoni hivi, ufute uso, kisha ndo uende bafuni utafute mswaki na nini. Lakini awalu shay'in tamsahuhu wajhaka, Mungu ameweka hicho kitu, na hakuna mtu aliyokwenda shule juu ya jambo hilo. Na kama maji yako karibu, kwanza utaosha uso wako vizuri, utatoa toa tongo tongo hivi, then ndo unatoka mbele za watu. Kwa nini? Kwa sababu alwajhu awwalul mandhar, uso wako ndiyo kiungo cha kwanza kinachoonekanwa ukitoka mbele za watu. Kwa hiyo unajitayarisha vizuri wasikutane na karaha za uso wako. Akiwa mwanamke atasafisha uso wake ili watu wamuone bado king'asti asubuhi. Wewe na mimi utapangusa pangusa hivi utoke fresh. Hayo ni mawazo na ni fikra za kibinadamu na binadamu, kwamba wasinione wenzangu mie uso wangu mbaya, mchafu, una tongo, una vigagagaga. Nikukumbushe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mujibu wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema hivi, sikiliza vizuri na wewe masikio yako mazima. Anasema inna Allaha, Allahu Subhanahu wa Ta'ala la yanzuru ila suwarikum, kamwe hatizami nyuso zenu, hatizami uso Mungu, wala ila ajsamikum, wala hatizami maumbile ya miili yenu.
Kwamba bonge la mwili ndio lina thamani, au kimwili kidogo toleo cha mwisho hakina mpango. Mungu atizami mwili wako wala atizami uso wako unauosha asubuhi na mwili wako unaotia sabuni ya Lux na perfume, bal Allah subhanahu wa ta'ala yandhuru ila qulubikum, anaangalia nyoyo zenu. We una akili, unaelewa maneno haya. Maana yake nini? Kitu cha kwanza kusafisha asubuhi, kati ya uso wako na moyo wako na mwili wako, qalbuk, moyo wako. Safisha moyo wako anaoutizama muumba wako. Baadaye safisha uso wako unaotizama binadamu wenzio ambao la yanfa'uk, hawakunufaishi chochote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hata akitaka kuapa kwa sababu ya maudhui kama haya, alikuwa anaapa kiapo chake ndo anajikaza, asemi wallahi. Ilikuwa vipi? Wa muqallibal qulub, wa muqallibal qulub au walladhi nafsi biyadai, anaapa kwa moyo kwamba naapa kwa yule ambaye anazibadilisha badilisha nyoyo. Asubuhi moyo mwingine, mchana unakuwa mwingine, usiku unakuwa mwingine. Na apa kwa yule ambaye moyo wangu upo katika ufalme wake. Hiki ndio kiapo cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutokana na umuhimu huu kwamba moyo ndio kila kitu. Na alikuwa na dua maalum siku zote, anasema ya muqallibal qulubi wal absari, ewe mwenye kuzigeuza geuza nyoyo na fikra, thabbit qalbi ala dinik, ya Allah, uthibitishe moyo wangu ushikamane na dini yako. Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye yeye ana kila kitu, lakini anamuomba Mwenyezi Mungu amthibitishe katika dini yake. Je, mimi na wewe ambao hatuna opportunity fulani fulani kuhusu dini hii? Nimeanza na Ijumaa hii mapema kabisa. Ya mwanzo, una mipango mingi umepanga, baada ya kupatia au kukosea mwaka 2023 uanze na hayo. Mimi nakukumbusha, anza na moyo wako ya hadha. Kama kusafisha asubuhi, safisha moyo wako. Katika hadithul Qudsi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananita mimi na wewe, anasema ya abdi ja'altani ahwana an-nadhirina ilaika, unanifanya mimi ndo mtizamaji usiokuwa na maana kukutizama wewe. Unawaoshea wale unaowathamini uso wako, kwa sababu unawathamini sana. Mimi una habari na mimi ambaye mimi natizama moyo. Ndio anasema ja'altani ahwana an-nadhirina ilaika, unaniona mimi sina mpango wa kukutizama. Tutizame nyoyo zetu, tuzisafishe nyoyo zetu. Namalizia na wanachuoni wanasema unapotaka kusafisha nyumba iondokane na mavumbi, tandabui, mbu, nzi na bacteria, kwanza funga milango ili utakaposafisha kisiingie kingine. Lakini milango ikiwa wazi na madirisha na ikawa wewe unasafisha huku, kazi bure. Na matundu au milango inayoleta hatari katika moyo wako, wanachuoni wanakuambia ni matatu. Kwanza, macho yako. Mwaka huu funga macho. Masikio, mwaka huu ziba masikio yako na mdomo wako. Mwaka huu chunga sana kinywa chako. Nakupa njia mapema, Ijumaa ya mwanzo hii leo. Funga macho yako. Macho yafunge na kutizama vya haramu anavyovikataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Macho yafunge na mtizamo wa kudharau wenzio. Macho yafunge na mtizamo wa kuitukuza dunia. Vitu vitatu viko vingi, lakini nakuchagulia viwili. Kwanza, funga macho yako kutizama vya haramu. Anasema mwenye kusema, an-nadharu sahamun min sihami masmumi liibilisi, au sahamun min sihami ibilisi masmuma. Jicho Ni mshale miongoni mwa mishale yenye sumu anayotumia Ibilisi, kutizama. Kutizama, wewe unatizama mitizamo, usitizame, ndio utausaidia moyo wako. Kuna kutizama biaini ta'dhimi lidunia, unaitizama dunia kwa kuitukuza. Ukiliona jumba kubwa, akili yako iko katika ile nyumba. Ukiliona ligari likubwa, akili yako ipo katika ile gari. Ukiona koti zuri, akili yako ipo katika lile koti. Ukiona vya dunia, akili yako ipo hapo. Basi hata kama ni chako, hata kama ni chako mwenyewe, nyumba yako mwenyewe, gari yako mwenyewe, mke wako mzuri mwenyewe, shamba lako zuri mwenyewe, usilitizame biaini ta'dhimi dunia, itizame biaini tahkiri dunia. Ni kitu kidogo tu. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salimin. Usiwatizame wenzio biaini tahkir, kuwatizama kwa jicho la dharau, eti kwa sababu wewe una mali sana, eti kwa sababu wewe una ilmu nyingi sana, au kwa sababu wewe una hasab na ukoo mzuri sana kuliko wengine. Vyote hivyo kakupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isiwe sababu na fimbo ya kuwadharau wenzio. Na vile vile hasa nyie watu wa kuswali swali, kuna kawaida ya mtu anaoswali akamtizama asiyoswali kwa jina la kudharau, kwa uso wa kudharau, kwamba huyu nini, mtu wa motoni. La, nikumalizie kisa cha wale wawili waliokutana katika Banu Israil. Mmoja alikuwa ni mutaabadi mpaka akajulikana katika umma wa Banu Israil ala annahu abidun wari'un taqiyun, lakini mwingine ala annahu asin fahish ghabi. Wamekutana, wanapishana, mmoja mcha Mungu kweli kweli, lakini mwingine mtu wa maasi mpaka akajulikana mtaani kwamba huyu sio. Wakapishana watu wawili hao, kutizamana kwao ikawa ni sababu ya mmoja kufanikiwa, mwingine kuanguka. Yule abid alimtizama asiyoswali kwa jicho la tahkir, akageuza uso wake. Atanisaidia nini mtu asi, mlevi mkubwa, mzinzi, mwizi? Anamdharau kwa sababu yeye anaswali. Na yule mwingine asi akamtizama mcha Mungu yule kwa kuona haya, subhanallah, Mungu amenikutanisha na huyu mja wake wa kheri, nitamtizamaje na huyu, mimi mtu mbaya? Akageuza uso kwa kuona haya, uso wake usikutane na yule. Malaika anawatuma kwa Mwenyezi Mungu anamtuma malaika kwa Musa alayhi salam, anambia nenda kawaambie wale wawili, faliyastanifa, kila mmoja aanze upya. Yule mcha Mungu ambaye ilikuwa ili aingie peponi kizuizi ni kufa tu, akitaka tena pepo na ucha Mungu wake akaanze upya kuabudu. Kwa mtizamo wake alivyomtizama yule kwa jicho la kumdharau kwa sababu aswali, kavuruga amali zake zote kwa jicho lake tu. Na huyu ambaye kwa uasi wake ilikuwa ni mtu wa motoni, kizuizi chake ni kifo tu, akitaka tena kuingia motoni akaanze tena kuasi, lakini kwa jicho la kumwona haya mcha Mungu, akamtizama kwa jicho la haya, Mwenyezi Mungu amechukua mazuri ya huyu kampa yeye yote, ni mtu wa peponi. Kama ana haja ya kwenda motoni akaanze tena kuasi. Ya jamaa, mwaka unaanza huu, tendeni tukatumie vizuri macho yetu, tusitazamane kwa kudharauliana, tutazamane kwa kukubaliana na kufikana. Na inshallah tukipata nafasi wiki ijayo tutazungumzia milango miwili iliyobaki, sikio na mdomo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farij anna ma nahnu fihi ilahi la nas'aluka radda alqada'i bal nas'aluka lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Warda Allahumma an sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam minhum sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar al-Faruq wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ghafurun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din Waktim lana bikhairin minka ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid din wa barakatan fil umr wa sihhatan fil jism wa sa'atan fil rizq wa taubatan qabla al maut wa shahadatan 'inda al maut wa maghfiratan ba'da al maut wa 'afwan 'inda al hisab wa amanan min al 'adhab wa nasiban min al jannah warzuqna an-nadhara ila wajhikal karim birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wa aqim.